Moto. Sisi vijana mapambano, sisi vijana mapambano.
Vijana oye! Sisi vijana hatuogopi mapambano. Sisi vijana hatuogopi mapambano. Vijana oye! Isimila moto! Vijana bomba bomba! Hoteli oye! Sisi vijana hatuogopi mapambano. Sisi vijana hatuogopi mapambano. Karibu, karibu wageni wetu, karibu, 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 karibu sana. Karibu, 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 karibu sana. Karibu, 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 Kilumba, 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 kilumba wewe. Kilumba, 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 kilumba kwa kilumba, kilumba sana. Kilumba, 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 kilumba. Karibu, karibu, karibu wageni wetu. Karibu, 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 karibu wageni wetu. Karibu, karibu, karibu wageni wetu. Karibu, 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 karibu.
Karibu, karibu, karibu wageni wetu. Karibu, karibu, karibu wageni. Karibu, karibu, karibu wageni wetu. Karibu, karibu, karibu wageni wetu.
Asante sana Njuga, tusimame hapo hapo. Asante mbele, karibuni sana. Haya Njuga, kama kawaida tupashe.
Karibu, karibu, karibu wageni wetu. Karibu, karibu wageni wetu. Karibu, karibu, karibu wageni wetu. Karibu, karibu, karibu wageni wetu. Karibu, wageni wetu. Karibu, karibu, karibu wageni wetu. Karibu, karibu, karibu wageni wetu. Karibu, karibu, karibu wageni wetu. Asante, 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 asante sana. Asante, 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 asante sana. Asante, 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 asante. Karibu, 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 karibu sana. Karibu, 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 karibu wageni wetu. Karibu.
Watu wote kwa pamoja naomba tusimame tupokee mgeni rasmi.
Na mtazamaji wa Matukio Daima, mkuu wa wilaya ya Iringa Benjamin Sitta akipokelewa na viongozi mbalimbali katika eneo hili la uzinduzi wa Isimila hoteli, hoteli ambayo itasaidia kuhudumia wasafiri wa mikoa ya nyanda za juu kusini, mikoa ya kaskazini na wale waendao jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godwin tukikujuza kile ambacho kinaendelea.
Karibu, karibu wageni wetu. Karibu, karibu, karibu.
Kwa ajili ya mabati. Kwa pale kulikuwa vyoo, ilikuwa maji hapo kwa uhakika kabisa. Na kisima tumechimba. Mpaka kuna idara ya maji kwamba kwa hiyo wanasema mabati yote mabati yanasimama. Baadaye kuhamia huko.
Watu wa
Yani sherehe zote ziwepo huko. Tuandae kila kitu. Wale watoto kucheza. Tuna eneo lingine tena huko nyuma huko kama eka moja. Baada ya hiyo tena nao mahitaji yetu ni hayo.
Hongera sana.
Kwamba tufanye hivyo ili kwamba mji huu na Isimila tumechukua Isimila ili kwamba kupandisha hadhi ya Isimila.
Uwekezaji hiyo muhimu sana, hiyo muhimu sana kwa sababu hata watu wanaoenda kule bado hapaeleweki eleweki sehemu gani watu watakaa wale na
Ndio. Hapaeleweki. Kwa hiyo tuna lengo Ni sahihi. Hoteli kubwa ya sema kulala, tuna malengo makubwa.
hapa nao sawa, hapo sawa.
Malengo makubwa sana.
Baadaye hapo unapandisha hata hoteli
Tutapandisha hoteli, tutapandisha.
nahitaji kwa ajili ya
Sana wewe.
Ni ofisi zote hizi ni
Ofisi, room nini? Unaona?
Kuona ukatana na wageni unaweza ukaja.
Mkubwa wao wote unaweza ukawaona wewe Kwamba mkubwa aliye nani?
Kubwa.
Unaona eh? Amenielekeza. Sorry.
Hapa eh?
Naam.
Tutafuata hapa taifa.
Hapa kati hapa.
Tutapromote Isimila yenyewe kwa lengo lile. Hapo tutapromote kwamba watajua Isimila hoteli, wanajua kumbe pale kwenye makumbusho, kwenye nani.
Ah, kwa kituo cha Isimila inakuwa rahisi. Ah, hongera sana. Hongera sana.
Sawa. Karibu sana.
Yaya, shauri nini kidogo? Mtu wa biashara huyo. Hamjambo jamani. Mambo. Jamani, tuko tayari? Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana bwana. Uwekezaji mkubwa mzuri. Ndio tunataka mambo ya namna hiyo. Sawa. Asante sana. Haya,
Vigelegele vya kutosha kwa mgeni rasmi. Njuga anaipiga vizuri, anaicheza. Asante sana, asante sana, asante sana Njuga, asante sana, asante sana Njuga. Makofi mengi kwa Njuga, sijasikia makofi tena mengi.
Umetujalia tukaweza kufika mahala hapa na tukafanya kusubiri shughuli hii iweze kutimia tukiwa chini ya mikono yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tunakuomba pia palipobaki katika muda huu pia utusimamie, utulinde, tuwe salama sote ya Allah. Na ikiwa miongoni mwetu kulikuwa na mtu basi wakati huu ni kupata maradhi au ajali yoyote, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala muakhirishe, sote tuwe salama mwanzo wa tukio mpaka mwisho wa tukio, tukiwa chini ya mwamvuli wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuomba na kubariki shughuli hii pia kwa ujumla, ambayo ndio sababu sikufika hapa, basi nayo pia uweze kuibariki tangu leo mpaka masiku yote ambayo itakuwa ikitoa huduma katika mahala hapa hii hoteli. Allahumma amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Makofi shehe yetu basi kama tumeipokea dua. Okay, asanteni ndugu mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wa wilaya. Kabla sijakuruhusu tena uende niweze kufanya utambulisho, nimkaribishe mchungaji naweze kutupa dua kidogo.
Mungu Mwenyezi, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, uwajaliaye watu mawazo katika bidii zao za kufanya kazi, tunaomba uijalie mafanikio makubwa hoteli hii. Mbariki mmiliki anapoanza, anapoendelea, awe na mafanikio makubwa, watu watokee pande zote kuiungisha biashara yake, mafanikio mazuri kuelekea katika lengo lake jema, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Mchungaji, kwa maombi hayo ya ufunguzi, ratiba ambayo nimepewa nifanye utambulisho. Nianze kufanya utambulisho kwenye uongozi wetu wa kijiji. Nitambue uwepo wa afisa mtendaji wa kijiji ndugu Malema, ametoka kidogo. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kijiji cha Ugwachanya.
Asante. Pia nitambue shehe wa kijiji cha Ugwachanya, Shehe Yahaya. Asante sana. Nije kwenye uongozi wa kata, nitambue uwepo wa afisa elimu kata. Asante sana. Lakini pia nitambue uwepo wa polisi kata. Asante sana. Pia ameongozana na msaidizi wake ndugu Bakari, karibu sana. Lakini pia tunaye mgambo wetu wa kata ambaye tusaidia kwenye kukusanya chakula mashuleni. Karibu ndugu James. Asante sana. Lakini pia kipekee nitambue msimamizi wa masuala ya afya kwenye ngazi yetu ya kata. Karibu. Asante sana. Mbele yenu nilosimama ni Twaha Hamza Masawe, mtendaji wa kata ya Mseke. Nitamkaribisha mheshimiwa diwani ili aweze kutambua viongozi wote wa chama ambao wamefika katika tukio hili.
Mgeni rasmi mkuu wa wilaya, na kukaribisha sana Mseke. Karibu sana. Tunatambua na majukumu mengi, lakini kwa namna moja au nyingine umeacha na umethamini kuja Mseke kwenye kata yetu. Karibu sana. Kimsingi tuna wawekezaji, watu wa maana kabisa wamekuja kuwekeza hapa. Watu wa Mseke tumepata fursa ya kuweza kufanya nao kazi, kwa maana tumewapokea mikono miwili. Wawekezaji hawa toka walivyofika kwa mara ya kwanza, kabla hawajaanza hata kufanya shughuli yao mkuu wa wilaya, walianza kusapoti maendeleo ya kijiji chetu, walianza kusapoti miundombinu ya kijiji chetu. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wananchi na wanakijiji na kitongoji cha Isimila, naomba niseme tumewapokea kwa mikono miwili hawa ndugu zetu, na naomba niahidi kwa hali yoyote ile tutawapa ushirikiano wa kutosha. Mimi na viongozi wangu ambao tunashirikiana nao hapa, kiukweli tumewapokea na tumesema kwa hali yoyote ile hatutawaacha na hatutakuwa nyuma kwa lile lolote wanatoka kulifanya hapa. Na wananchi wamepewa nafasi kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kisha wanasogea maeneo haya kuungana nao kwa ajili ya kufanya Isimila Hoteli inakuwa nyingine na inabadilisha kata ya Mseke kuwa na mazingira mengine ya upya, kuhakikisha kata ya Mseke inakuwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimeambatana na viongozi wengi kuhakikisha hili jambo linakwenda. Nimeambatana wa kata ya Mseke. Mheshimiwa, karibu sana. Nimeambatana na mwakilishi wa katibu wa kata ya Mseke, naomba usimame. Nimeambatana na Mheshimiwa diwani viti maalum, tupo naye hapa, karibu sana.
Isimila oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nina mwenezi wa kata ya Mseke. Mwenezi, karibu.
Benjamin Sitta safi. Isimila safi.
Haya, nimeambatana na vijana ambao hawajawahi kutuacha, viongozi wa kata na serikali kwa ujumla, vijana wa hamasa nipo nao hapa nyuma. Vijana wa hamasa, naomba msimame. Mheshimiwa, kwa uchache huu kuna wawekezaji ambao wametuita katika eneo hili. Wawekezaji kwa maana ya mkurugenzi, naomba nimtambulishe kwanza katibu wa mbunge Iringa mjini, naomba usimame. Karibu sana. Kutoka TANESCO, meneja mkoa, naomba msimame. Lakini na kiongozi kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Iringa, kiongozi idara ya mazingira, naomba usimame. Lakini Mkuu wa wilaya, peke yetu hatungeweza hapa. Nimekuja na wananchi kutoka Isimila, wananchi na wananchi. Mkuu wa wilaya, tuna maafisa usafirishaji ambapo hata ushuke nyakati zozote hawawezi kukuacha, na ndio walinzi wetu wakubwa katika maeneo yetu haya. Maafisa usafirishaji kwa maana ya bodaboda, kwa mmoja wenu naomba msimame.
Boda boda.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu hawajawahi kuniacha, huwa siachani nao kwenye jambo lolote lile nipo nao. Hata nilivyoalikwa kwamba tutakuwa tuna jambo eneo letu hili, watu wa kwanza niliowakumbuka vijana wangu hao. Lakini mkurugenzi alivyoniambia, mkurugenzi wa Isimila Hoteli, naomba watu waje, niliwaambia pia tuna kikundi cha ngoma, watu wa Mangala, naomba mpunge mikono popote mlipo.
Juga safi.
Mseke na tarafa hii ya Mlolo, karibu sana kwenye tukio hili muhimu sana ambalo limetukusanya hapa. Hapa tumetambulishana wote, lakini naona bado hatujawatambulisha waliotuweka hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waliotukusanya hapa ni ndugu zetu hawa, tunaomba wasimame wajitambulishe hapa. Ni watu muhimu sana. Karibu sana.
Asante.
Karibu, chukua shika.
Jamani, habari ya saizi? Habari za mapambano. Tunashukuru kwa ushirikiano wenu watu wa Isimila. Tunashirikiana kwa pamoja kwa lolote lile, tuko pamoja.
Ndio. Safi sana. Tunashukuru sana waheshimiwa hawa kwa ajili ya kutuletea huu mradi hapa kwetu. Huu mradi kama ambavyo ameshasema mheshimiwa diwani una manufaa kwetu sisi wananchi wa eneo hili na utaleta uchangamfu. Unachangamsha eneo hili na watu watachangamka hapa, watafanya biashara na maisha yataenda vizuri. Na tunaamini hapa ulinzi na usalama utakuwepo. Bila shaka mmeshaandaa walinzi wenu hapa, lakini mshirikiane kwa karibu sana walinzi wetu hapa, askari hapa ambao kituo kipo tu hapa karibu. Na mweke watu makini wa kulinda hapa, wasio watu wa nani na nini. Karibu sana. Mungu abariki kwa ajili ya jambo hili jema. Tunaamini hapa patachangamka kama ambavyo wengine wengi wameshasema. Bila kupoteza muda, wameshatambulishwa watu wengi hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikukaribishe sana hapa kwetu. Nadhani ni wakati sasa wa kabla hujatoa hotuba kuna risala, sio? Itasomwa risala hiyo, alafu mheshimiwa mgeni rasmi atatoa hotuba fupi, alafu tuende na utaratibu mwingine. Asante sana.
Sasa naomba nichukue nafasi hii kwa afya ya muda nimkaribishe diwani asome risala kwa ufupi sana ili aweze kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya hotuba yake.
Isimila Motel. Risala ya Isimila Motel mbele ya mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa chama, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wageni waalikwa na wananchi wote. Iringa yetu tutaijengwa kwa umoja na uwajibikaji. Ndugu mgeni rasmi, risala hii imegawanyika katika sehemu kuu tano ambazo ni utangulizi, mafanikio, changamoto, mapendekezo, hitimisho pamoja na shukurani. Utangulizi. Kwa niaba ya uongozi na wafanyakazi wa Isimila Motel, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kibali cha kukutana mahali hapa kwa ajili ya tukio la kihistoria kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Pia kutupatia fursa ya kushiriki katika shughuli hii muhimu. Tunathamini juhudi za serikali kuendelea kujenga mazingira bora ya uwekezaji, ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali pamoja na wananchi. Isimila Motel inaamini kuwa maendeleo endelevu yanapatikana pale ambapo wawekezaji, serikali na jamii wanashirikiana kwa karibu katika kutekeleza miradi yenye manufaa kwa wananchi. Mafanikio. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tangu kuanza shughuli zetu katika eneo la Isimila, Isimila Motel imeendelea kuendeleza wajibu wake kwa jamii kupitia shughuli mbalimbali za maendeleo pamoja na mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na Kujenga choo maalum kwa ajili ya kina mama wanaojifungua katika zahanati ya Igumbilo, kuchangia mifuko 60 ya saruji pamoja na matofali kwa ajili ya maendeleo ya shule ya Igumbilo, kuchangia mifuko 20 ya saruji kwa ajili ya shughuli za maendeleo katika kijiji cha Ugwachanya na kata ya Mseke. Kuendelea kuwa na ushirikiano mzuri na ofisi ya kata Mseke pamoja na ofisi ya kijiji cha Ugwachanya katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo. Isimila Motel pia inatarajia kutoa nafasi za ajira kwa wananchi wa kata ya Mseke, hususan wakazi wa kijiji cha Ugwachanya, hatua ambayo itasaidia kuongeza kipato kwa wananchi na kukuza uchumi wa eneo husika. Changamoto. Pamoja na mafanikio hayo, bado tunakabiliwa na changamoto kadhaa ambazo zinahitaji ushirikiano wa serikali ili kuendelea kuimarisha uwekezaji na maendeleo katika eneo hili. Changamoto hizo ni upatikanaji wa umeme wa hakika katika eneo la miradi ya Mseke, upatikanaji wa maji ya kutosha kwa matumizi ya wananchi na shughuli za uwekezaji. Mchakato wa upatikanaji wa hati za ardhi umekuwa ni changamoto katika kata. Mapendekezo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili kuendelea kuimarisha uwekezaji wa maendeleo katika kata ya Mseke, tunaomba serikali itusaidie katika maeneo yafuatayo: kuboresha upatikanaji wa huduma ya umeme wa uhakika, kwa sababu imekuwa changamoto sana katika maeneo ya kijiji cha Ugwachanya na kitongoji cha Isimila. Umeme sio wa uhakika, hivyo kufanya baadhi ya shughuli kutokuwa za uhakika. Hivyo tunakuomba sana uhakikishe hili unatusimamia ili maendeleo yaweze kuwa imara zaidi na hata Isimila Hoteli iweze kukua zaidi. Kuharakisha utoaji wa hati za ardhi wa maeneo ya uwekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, eneo la kata ya Mseke na kijiji cha Ugwachanya na kitongoji cha Isimila ni maeneo ambayo yameendelea kupimwa ili kila mmoja awe na uhakika wa kumiliki hati yake. Hivyo tunaomba ili eneo la kupata hati basi kila mmoja aweze kuwa anafanikiwa kupata hati na awe mmiliki kamili wa eneo hilo. Kufanya tathmini na kuweka matuta barabarani ili kupunguza ajali katika eneo la Isimila Motel, lakini pia alama za barabarani kwa ujumla, bila kusahau vivuko vya shule ya msingi Tanangozi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, eneo ilipo Isimila Motel ni sehemu ambayo ina barabara imenyoka, lakini magari yanakimbia sana. Hivyo kwa kutambua uwepo wako, tunaomba matuta yaweze kuwekwa kwenye barabara, kwa kuwa wewe ni kiongozi unaweza kushirikiana na uongozi wa TANROADS kuhakikisha tunapata matuta hayo ili kuhakikisha wananchi wetu wa kitongoji cha Isimila na wakazi wote wanaofika maeneo hili kuwa salama nyakati zote. Lakini pia kwa sababu tuna uhaba wa maji, wananchi wa kitongoji cha Isimila na Ugwachanya kwa kawaida huwa wanavuka kutoka barabara ng'ambo moja kwenda nyingine. Hivyo tukipata matuta yatatusaidia sana kupunguza ajali na kulinda uhai wa wananchi wetu. Hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mara nyingine tunakushukuru kwa kutenga muda wako kutembelea na kushiriki nasi katika shughuli hii muhimu. Isimila Motel itaendelea kushirikiana na serikali ya mkoa wa Iringa, halmashauri ya wilaya ya Iringa, ofisi ya kata ya Mseke na wananchi wote wa kata kuleta maendeleo endelevu. Tunatoa shukurani za pekee kwa viongozi wa serikali, ofisi ya kata ya Mseke, ofisi ya kijiji cha Ugwachanya na wananchi wote kwa kushirikiana na kutupa ushirikiano mkubwa kwa nyakati zote. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashukuru sana kwa kuwa Isimila Motel imewekeza sehemu salama, kwa kuwa tunapata ulinzi thabiti kutoka kituo cha polisi kutoka Tanangozi. Mkuu wa kituo yuko vizuri pamoja na viongozi wote walio eneo lile, tunapata ushirikiano na ulinzi wa kutosha nyakati zote. Hivyo risala hii imeandaliwa na meneja wa Isimila Motel pamoja na familia ya wana Isimila Motel na kusomwa kwako na Mheshimiwa Alex Kadinda, diwani wa kata ya Mseke. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki mkoa wa Iringa, Mungu ibariki kata ya Mseke, Mungu ibariki Isimila Motel. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kwa risala hii mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Iringa, kwa risala hii naomba nikukaribishe sana ili uweze kutoa hotuba fupi kwa ajili ya wawekezaji wetu wa Isimila Motel, wageni wote walioko hapa, lakini kwa wananchi wote waliofika eneo la Isimila Motel.
Hey. Mambo mazuri huko Mheshimiwa Diwani. Yaani hata nyuso zenu zina furaha furaha. Afisa tarafa wetu wa Olo, Mheshimiwa Diwani, tambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa chama wa kata na uongozi wote wa chama. Kuna mwenezi, nimeambiwa kuna mwenyekiti wa UWT eh? Au ni katibu? Ah, katibu mtendaji mwenyewe wa Mheshimiwa Diwani viti maalum. Kwa kweli katika watu waliopiga simu nyingi na wewe umepiga. Nakushukuru sana. Lakini nitambue kamanda wetu wa kata, hongera sana madam kwa kazi nzuri, hongera sana. Lakini nitambue na maafisa wote ulioambatana nao, nitambue kuna afisa elimu kata, kuna afisa mazingira tunaye ambaye anapata pia nafasi ya kumwakilisha mkurugenzi, na kushukuru sana. Tuna katibu wa mbunge kutoka jimbo letu la Iringa mjini. Yangu haya, karibu sana. Inaonyesha namna gani wawekezaji wanavyoishi na watu vizuri. Kwa hiyo nikushukuru sana. Lakini tuna mwakilishi wa meneja wa TANESCO. Na uzuri kuna jambo la umeme limeongelewa hapa nikashtuka nikasema ah, TANESCO si wako hapa jamani, majibu. Nitawapa nafasi majibu muweze kutoa. Ni nzuri kutoa elimu kwa wananchi wetu waelewe, ama sivyo wanajenga chuki na serikali, wakati kuna mambo yanaweza akajibiwa na wakajua suluhisho likoje. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini kubwa niwashukuru sana wawekezaji wetu ambao mko hapa na nyinyi hampendi maneno mengi. Nimeona hata risala yenyewe amesoma mheshimiwa diwani, nikasema sasa nikashtuka, nikasema mheshimiwa diwani, huu mkutano wako au? Lakini uzuri afisa tarafa akasema ah, wawekezaji hawataki maneno mengi. Kwa nawashukuru sana. Lakini washukuru sana wananchi kwa upendo wenu. Ukiona shughuli ya uwekezaji wananchi wanajitokeza, manake ni wana upendo na wanatengeneza mazingira ya kuwa karibu na uwekezaji huo. Ndugu zangu wote, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Ninawashukuru sana. Ndugu zangu, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutuweka hapa wote tukawa hai na tunashuhudia uwekezaji huu. Niwapongeze sana wote kwa upendo wenu, mmeweza kufika hapa, mmeweza kuonyesha sapoti. Lakini nikupongeze sana Mheshimiwa Diwani, kwa kweli umekuwa mstari wa mbele kuhamasisha wananchi, kuwafanya wawekezaji wajisikie wako nyumbani. Hilo ndio tunalolitaka, kwa sababu manufaa yatakayopatikana hapa tunaamini na kutegemea kabisa wawekezaji watafanya mambo ya kuwagusa wananchi, na tunaamini kuna mambo mengi madogo madogo na makubwa ambao wananchi watanufaika kutokana na huu uwekezaji. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, kwanza kwa kumheshimisha diwani wenu, lakini mbili kwa kumheshimisha mwekezaji. Na sisi kama mnavyoona kila siku tunasema tunatafuta wawekezaji. Mheshimiwa Rais anaenda nje kutafuta wawekezaji, lakini sisi tunaweka kipaumbele na kuhamasisha wawekezaji wetu wa ndani, kwa sababu tunapata ajira, kwa sababu fedha za hawa ndugu zetu zinabaki humu humu ndani, zinatoa ajira na mambo mengine mazuri kabisa. Kwanza niseme risala hii tumeipokea na
Kabla ya kwenda mbele zaidi, ningeomba wenzetu wa TANESCO waje watoe ufafanuzi kidogo. Hii changamoto ya umeme hapa, tumeambiwa pia kuna changamoto kubwa sana Ifunda na haya maeneo. Sasa mngetusaidia kidogo. Wananchi wanatamani, siku hizi wananchi wanapenda mambo ya maendeleo, hawapendi maneno mengi, au sio jamani? Siku hizi tunaongea uchumi wa mtu mmoja mmoja, tunaongea miradi basi. Hotuba ndefu sana zile za kisiasa siku hizi tunapunguza, sababu wananchi wanataka kujua mambo ya maendeleo. Sasa karibu, karibu.
Na mama zangu, shikamoni. Vijana wenzangu, habari za saizi? Kamwene. Ndugu mgeni rasmi, mimi kwa majina naitwa Dickson Kamgumia na nasimama hapa kumwakilisha meneja wa mkoa ambaye amepata udhuru kidogo wa safari na amenituma nije hapa kumwakilisha yeye. Ndugu mgeni rasmi, nimesikia risala ilivyoeleza na niko hapa kueleza, kutoa ufafanuzi juu ya changamoto ya upatikanaji wa huduma ya umeme katika maeneo haya. Kwanza kabisa, napenda kukiri kwamba tunapata changamoto katika maeneo haya ya upatikanaji wa umeme. Ni kweli kabisa. Lakini changamoto hizi zimegawanyika katika maeneo makubwa mawili. Upo upande wa kwetu sisi kama shirika, kama taasisi, lakini pia uko upande wa jamii kwa maana ya wananchi. Na nitaeleza mambo yote mawili kwa kuanzia upande wetu sisi kama taasisi. Sisi kama taasisi kuna wakati tunalazimika kusitisha kwa muda huduma ya umeme kwa ajili ya kufanya matengenezo kwenye miundombinu yetu. Mathalan, kama tuna nguzo zimeoza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunalazimika kusitisha huduma ili tubadilishe nguzo, hususan kwenye laini kama hiyo unayoiona ya umeme mkubwa, ya msongo mkubwa ya kilovolt 33. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya huduma hiyo ni lazima tuzime umeme kwa muda ili tufanye hivyo. Lakini sasa taratibu zetu huwa zinatulazimisha kuwajulisha ninyi wananchi kwamba tutasitisha huduma kwa ajili ya kufanya ukarabati kwenye miundombinu yetu. Na ili kulifanya hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao utaratibu, tunayo platform ambayo tumewajumuisha wananchi walio wengi, hususani wale wateja wetu wakubwa na viongozi wa serikali kwenye maeneo mengi. Tunayo magrupu ya WhatsApp ambayo huwa tunaandaa taarifa hizo mapema, walau siku mbili tatu au na zaidi ya hapo, tukiwajulisha kwamba tutazima umeme kwa ajili ya kufanya matengenezo kwenye miundombinu yetu. Yawezekana wapo wananchi ambao wako kwenye hayo magrupu, tunakiri kabisa, lakini tunajitahidi kwa kadri inavyowezekana viongozi wakubwa wa serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa nao kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Kwa sasa hivi tuna magrupu zaidi ya 6 ambayo angalau kila grupu lina wateja ama wananchi zaidi ya 650 ambao tunapokuwa tunafanya makatizo ya umeme tunawajulisha mapema ili mteja kama alikuwa na shughuli zake aweze kuzifanya mapema au awe anajua kwamba muda fulani utakapofika kutakuwepo na katizo la umeme kwa ajili ya matengenezo. Labda kwa taarifa, ndugu mgeni rasmi, laini inayohudumia eneo hili tunaita Ifunda Feeder au laini ya Ifunda inaanzia Tagamenda kwenye kituo chetu kikubwa cha kupoza umeme, inakuja mpaka upande huu. Ukifika pale Ifunda inagawanyika, kuna kipande kinaelekea Mibiki Mitali, kuna kipande pia kinaelekea mbele zaidi kule, alafu kuna kipande kinaelekea Kiponzero, kinaelekea kwenye vijiji vya Magunga, Utengulinyi, Uwasa, Iyomasa mpaka Ulata. Kwa hii ni line ndefu sana ambayo kwa vyovyote vile lazima tuwe tunaifanyia matengenezo mara kwa mara changamoto zinapojitokeza. Huo ni upande wetu kama shirika. Lakini upo upande pia wa wananchi ambao hapa tunahitaji kupeana elimu kwa ukubwa, na bahati nzuri nimeambatana na mwenzangu ambaye yuko kwenye kitengo cha huduma kwa wateja. Naomba dada Beatrice usimame. Huyu kwa kusaidiana na idara yake wanajitahidi sana kutoa huduma kwa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa kulinda miundombinu yetu. Changamoto tunayoipata ni hii ifuatayo. Kuna hujuma kubwa inaendelea na inafanyika katika miundombinu ya shirika kubwa sana. Mathalan kwenye transformer zetu, ndugu mgeni rasmi, ipo tabia ya watu ambao Tuseme hawana nia njema na maendeleo ya wananchi au hata nchi yetu, wanaoiba waya za kopa. Kuna wizi mkubwa wa waya za kopa unafanyika kwenye transformers. Mnapigiwa simu kwamba hapa kuna watu wamechimbua waya wa kopa wameondoka nao, tukija kufika hawapo, wameshaondoka. Lakini pia wengine wanang'oa waya zile zinazoshikilia nguzo, tunaziita stay wire. Unaweza ukakuta nguzo iko kwenye kona, ndugu mgeni rasmi. Kwa hiyo tunapokuwa tunajenga laini zetu au miundombinu yetu, tunaishikilia, tunaita ule waya unaoishikilia kutoka juu kuingia ardhini upande pembeni, tunaita stay wire. Wako watu wanang'oa zile waya, wanazikata na misumeno, wanakwenda wanauza sehemu ambazo tofauti tofauti kwa kweli zinazofanyika. Wako watu wanaofanya biashara ya miti ambao wanakwenda kwenye maeneo yao ya miti, wakiona kabisa ziko hiyo miti iko karibu na njia zetu au miundombinu yetu ya umeme, wanakata miti bila kutoa taarifa TANESCO. Kata ile miti inaangukia zile line, na inapoangukia ile line nguzo itakatika, waya saa zingine zitakatika, tutalazimika kuzima umeme. Umeme pale unakatika bila hata taarifa, utakatika automatic kwa sababu taarifa kule, signals zinatokea kule Tagamenda kwamba kuna kitu sio cha kawaida, mti umelalia line ya umeme, lazima umeme utakatika. Kwa hiyo tutalazimika kuacha shughuli zote, tutakuja kwa ajili ya kuleta kutafuta nguzo mpya, kuja kuchimba, kuisimamisha nguzo, kuvuta waya upya. Kwa hiyo kwa muda huo ni lazima kutakuwa na katizo la umeme. Mathalan, nitolee mfano ambao ni wa hivi karibuni kabisa. Kuna bwana mmoja amenunua miti hapo kichakani hapo, kama unaelekea Ifunda, kabla hujafika Ifunda Mission, hapo upande wa kulia amenunua miti. Ni mtu mwekezaji ametoka Tanga nafikiri. Aliamua kwanza kukata miti bila kutuambia wala bila kuandika barua. Akakata, akatuma vijana wake wakakata miti, wakaangushia miti kwenye maeneo matatu tofauti, miti mikubwa kabisa, wakaangushia kwenye laini yetu. Nguzo zaidi ya 4 zilianguka, na kati ya hizo nguzo 2 zilivunjika kabisa. Kwa hiyo tulilazimika kuja hapa majira ya saa 11, tumekaa hapo kichakani mpaka saa 5 za usiku ndio umeme umerudi. Tunajitahidi sana kuhakikisha huduma inapatikana, lakini pia tunawaombeni ndugu wananchi, na kwa kuwa mgeni rasmi huko hapa, tunakuomba serikali tusaidie sana, serikali zilizoko vijijini, Mheshimiwa Diwani, mtusaidie kuelimisha wananchi kutofanya uharibifu kama huo kwenye miundombinu yetu, kutokata miti, kutoiba waya, kutong'oa vifaa vyetu tulivyovifikia chini, kutochimba kopa kwenye transformer, ili iweze kutusaidia huduma ya uhakika iweze kupatikana. Tubakie na upande wetu tu pale tunapofanya matengenezo na tukawajulisha, lakini kusiwe na katizo la ghafla la umeme uliosababishwa na hujuma kwenye miundombinu yetu. Baada ya kuyasema hayo, naomba kuwashukuru sana. Asante sana ndugu.
Nzuri. Labda mimi niseme tu machache. Kakae tu ndugu yangu, kakae tu ndugu yangu. Kumekuwa na hiyo changamoto na mimi nimeisikia. Mheshimiwa diwani amenielezea kwamba kila siku umeme lazima ukatike. Tena mheshimiwa diwani akanichomekea, anasema siku zingine ule muda wa World Cup ule, au sio jamani? Diwani anasema ule muda wa World Cup lazima umeme ukatike lisaa moja ta. Kwa hiyo tuna changamoto ambazo niwahakikishie tunazijua, lakini tuwahakikishie taarifa hizo tunazijua, sababu za kina tunazielewa, na hamko peke yenu. Ni huu ukanda unapata changamoto mpaka Ifunda, hizo line inasumbua, lakini serikali sikivu kabisa imesikia hilo jambo, linaendelea kushughulikiwa, na tunaamini tatizo hili kufikia mwisho wa mwaka huu, Mheshimiwa Diwani, hili tatizo litakuwa limekwisha. Kwa hiyo tunaamini matatizo hayo madogo, kila kitu kinakuja na changamoto zake, lakini tunaamini tatizo linaenda kuisha kwa sababu linashughulikiwa. Lakini mengi mtaalamu ameeleza, kuna changamoto nyingi ndogo ndogo ambazo zinaendelea, zingine zikiwa ni za kitaalamu, zingine zikiwa ni matatizo madogo madogo, zingine ikiwa ni hujuma, yote yanakuwa yapo. Lakini meneja, kuna watu wa kando kando huku ambao wako karibu kabisa, lakini hawana umeme wengi.
Sasa hawa nitamwelekeza manager aje afanye tathmini, atume timu Jumatatu ili tuone tunawasaidiaje kama wako kwenye program, tuone ile ya REA au kukwenu tunaweza kufanyaje, au kuna program ile moja ya nini ile ambayo ina nani kwenye Energy Compact, kwa sababu wako wengi, wako karibu ya barabara na hawana umeme. Hayo mambo ndio tunajaribu kupambana nayo. Wako tayari kulipia umeme kupata huduma, lakini hawapati. Unaona? Na maelekezo ya serikali ni kwamba kwa wale wananchi ambao wanaonekana wako mjini mjini lakini ni kijijini, kuunganishwa umeme sio bei ile ya 600,000, bei ni ngapi? 20,000 na wanaonekana wako mjini lakini kiuhalisia hawako mjini. Hayo ni maelekezo ya serikali kupitia waziri wa nishati, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokuja, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati alitoa maelekezo hayo pia. Kwa hiyo ni tathmini ya kuona kama wako karibu karibu, wako wengi, wapewe kipaumbele wapate umeme. Kwa hiyo sita kutwisha huo mzigo ndugu yangu. Nitampigia meneja wiki ijayo ikiwezekana Jumatatu, Mheshimiwa Diwani, tutakabidhi waje waangalie. Ni mambo ya kitaalamu, lazima waangalie, wafanye tathmini, waone nini kinaweza kufanyika, lakini niwaahidi kwamba hilo tunalifanyia kazi na mtawaona wataalamu kwa macho. Mtawaona kwa macho, watakuja, wataona kinachowezekana kufanya kitafanyika. Kuna miradi ya serikali mbalimbali. Kuna mradi wa Energy Compact ambao wenyewe unaangalia maeneo yenye wakazi wengi lakini hawana umeme. Hili Mheshimiwa Diwani la upimaji, hili Mheshimiwa Diwani la kwako, hili alikushindi mzee. Si una maafisa ardhi hapa mani halmashauri? Kama likushinda unaniambia, lakini mzee si jambo lenu hili bana. Kama wananchi wanataka kupimiwa na kupanga mji, ndio shughuli za halmashauri. Kwa hiyo labda tuliwe ni swala ambalo wananchi wenyewe hawako tayari. Lakini ndugu zangu, tunapopima na kupanga mji tunaondoa migogoro. Unapokuwa na hati yako unaweza kuchukulia mkopo, unakuwa na uhakika, lakini vile vile tunapunguza migogoro kwamba nani kaingia kwa nani, nani kaenda wapi, nani kafanya nini. Kwa hiyo hata mimi ningetoa rai niwahamasishe wale ambao wako tayari kupimiwa, msisubiri, taratibu zinaeleweka za urasimishaji zinaeleweka. Mnabanana na mheshimiwa diwani na yeye anashusha maelekezo kwa mwenyekiti. Kuna utaratibu wa kujiandikisha. Maafisa ardhi watakuja, watateua kampuni na mambo mengine ya urasimishaji yataendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, hilo liko ndani yako. Kama litakushinda basi tutaona namna ya kufanya. Unaweza ukalitolea maelezo baadaye kidogo kwamba ndio.
Sema wengi hawana vitambulisho vya NIDA
Aha, sawa. Hilo halina shida. Naambiwa wengi hawana vitambulisho vya NIDA. Wangapi hawana vitambulisho vya NIDA hapa? Mbona wachache Mheshimiwa Diwani? Wachache wanne sijui jamani.
Wote mna NIDA?
Ah, jipigieni makofi Isimila, mko vizuri. Simesikia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri jamani. Sasa hivi hata wale wanaoenda guest kule na maeneo mengine muwe na vitambulisho. Kwa hiyo wale wanaoenda guest huko na wapi muwe na vitambulisho ili tujue nani ameingia, nani ametoka. Kwa hiyo vitambulisho ni muhimu. Vitambulisho ni muhimu. Na Mheshimiwa Diwani, naona watu wana vitambulisho wengi, wachache ambao hawana tutafanya utaratibu tena wenzetu wa NIDA. Tukipata budget tunawafuata huku huku. Kabla tujapata budget, jamani, mnaenda mjini mnajiandikisha, mnapata NIDA. NIDA sasa hivi ni kwenye kila kitu, NIDA. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Diwani liko kwako. La alama barabarani, wiki ijayo nitatuma watu wa TANROADS watakuja. Watakuja waone. Unajua hii barabara pia ni ya kimataifa jamani.
Kwa kuna maeneo tunaangalia tuweke bumps, kuna maeneo tuweke alama, kuna maeneo tuweke vibump vidogo vidogo. Kwa sababu pia tukiweka bumps nyingi sana, kuna watu wanaenda Zambia, kuna watu wanaenda mbali, pia tunakuwa waangalifu. Lakini usalama wa wananchi wetu ni namba moja. Kwa hiyo wataalamu wetu wa TANROADS watakuja kuona namna gani wanaweza kupunguza swala hili la ajali, lakini ziko mbinu nyingi za namna ya kuweka hizo bumps. Kwa hiyo nadhani kwenye swala hili la risala, nadhani mengi tumeyagusa. La upimaji hilo, Mheshimiwa Diwani, hakuna tatizo. Sisi wenyewe tunataka maeneo yapimwe kwa ajili ya kuondoa migogoro na wananchi kupata hati miliki zao ili waweze kufanya mambo ya kimaendeleo zaidi. Swala la umeme linaendelea kufanyiwa kazi, lakini tunawaahidi ndani ya mwaka huu mpaka mwishoni litakuwa limeisha. Najua mna hiyo adha kubwa sana. Tunajua na hilo tunajua na tumeongea na wizara tunalielewa. Na hasa nilisikia sana masuala ya Ifunda, sikujua huku kumbe ni laini yote. Lakini hilo linaendelea. Tunaendelea kupambana na mambo ya hujuma na mengine nayo tunaendelea. Lakini hili la kuwekewa nani, tutamwelekeza meneja atakuja kuona namna gani wananchi wetu ambao wako karibu na pembezoni hapa wako wengi na wanataka kuunganishiwa na umeme, hilo tutaendelea kulifanyia kazi. Ndugu zangu, leo tumesema sio siku ya hotuba ndefu. Leo tumekuja kusherekea, kufurahia uwekezaji huu. Lakini kwa vijana na wanawake pamoja na watu wenye ulemavu, ninaendelea kuwakumbusha mikopo ipo. Serikali imetenga 10% kwa ya mapato ya halmashauri kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini serikali mwaka huu imeongeza 5% kwa ajili ya kuandaa maeneo na mazingira wezeshi kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tukiona vijana mitaji na suasua, wala msiogope. Wekeni kikundi, fuateni utaratibu kwenye kata. Naamini Mheshimiwa Diwani, kila unapoenda unatoa elimu hii. Ombeni, watu wanaenda kwa zamu, wanaopata warejeshe zile fedha ili na wengine waweze kupewa. Lakini endeleeni kuwa wabunifu. Watu wengi wanapewa lakini wengine hawarudishi. Inaanza kusumbua tena. Tunaanza kusumbuana, kutafutana na vitu kama hivyo. Unaporudisha na wenzako wanapewa. Watu wanapewa milioni 2, 3, 4, 5 wanapewa. Mpaka kile kiwanda cha wine pale mjini wamepewa milioni 70. Lakini kiwanda kinafanya vizuri na mambo yanaendelea. Na sio lazima muwe watano. Mnaweza kusanyana mkawa 20, mkaomba hela nyingi zaidi, mkafungua ka kiwanda kadogo. Kwa sio lazima kila mtu awe bodaboda. Sio lazima kila mtu aige kila anachofanya mwingine. Lazima tuwe wabunifu. Kikubwa ni serikali inataka ione vijana wanapata mitaji ili aweze kuendelea. Kwa hiyo msiwe na hofu. Mnapoona uwekezaji kama huu ni uthubutu. Kwa hiyo na nyie mnaanza kidogo kidogo. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu na nyie miaka michache inayokuja mnafungua vitu kama hivi. Ndio tunafurahi kuona Watanzania wanafanikiwa zaidi. Kwa hiyo msiogope na msiwaze kila siku lazima iwe bodaboda. Unaweza ukaanza na bodaboda, baadaye ukapanda kidogo. Mnaangalia fursa zilizoko hapo, mnaangalia mambo yaliyoko hapo, ardhi ipo kubwa, mnaingia kwenye kitu ambacho kiko pale kwenye jamii na kinaweza kuleta fedha. Mmeona kuna mwekezaji hapa anahitaji mboga, anahitaji vitu vingi, unasema bwana, mimi natafuta eka zetu 2 3, tunalima hapo, tunakuja kusupply mboga hapa hapa. Mambo yanakwenda, au sio jamani? Kwa hiyo tuzidi kuwa wabunifu, tusiogope, tuweze kwenda mbele. Hivyo hivyo kwa kina mama tunawapenda sana, mnapambana, msiogope. Wale ndugu zetu ambao wako kule walemavu, na sheria sasa hivi kwa wale walemavu sio lazima wawe kwenye kikundi. Mlemavu hata mmoja mmoja anapewa zile fedha. Kwa wale wenye ndugu walemavu kule, ni muda wa kuwaambia sasa watafute kitu, kama ni ushonaji, ni genge, ni nini. Walemavu mmoja mmoja wanapewa zile fedha. Nimeona niendelee kuwakumbusha hilo. Lakini la mwisho na sio kwa umuhimu, tuendelee kutunza amani. Nchi yetu tunaipenda, tuendelee kulindana, tuendelee kupendana, ili tuweze kuvuka kwa pamoja, tuwe na mshikamano. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Niwapongeze sana wawekezaji wetu. Niwapongeze sana na mimi nimewapenda. Nilikuwa mbali sana, lakini nimeambiwa bwana Mambo yameiva huku, nikasema ngoja tuahirishe mambo tuweze kuja tuwapongeze, tuungane kwa pamoja ili sasa kwa pamoja tuzidi kuonyesha mshikamano na kuhamasisha watu wengine pia wazidi kuwekeza katika mkoa wetu wa Iringa. Wote watu wanaona kuna fursa, tuendelee na nyie, tunazidi kuwatia moyo. Kama kuna sehemu nyingine mnaendelea kuwekeza. Niwashukuruni sana na niwapongeze sana. Shida ukiwa unahutubia pembeni chakula kinaonekana pale. Watu wanasema huyu jamaa anamaliza saa ngapi bana sisi tuka. Haya jamani, nimemaliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Haya bana.
Mheshimiwa Diwani viti maalum, najua una neno la kusema kabla ya kumkaribisha mkurugenzi wa Isimila Motel aweza kutoa neno la shukrani. Mheshimiwa viti maalum, naomba uwashukuru wananchi na viongozi wote waliofika. Karibu sana.
Ndugu mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo, nichukue nafasi hii hadi ninajua haikuwa ratiba yako leo kufika Isimila, lakini kwa kutujali na kututhamini wanamseke ukatutengea muda, tunasema asante sana. Ndugu mkuu wa wilaya, zangu ni shukrani tu kwa watendaji wako ambao ni wasaidizi wako. Kwa kuwa mengi amesema diwani wetu wa kata, mimi ni kushukuru wewe, lakini ni mshukuru afisa tarafa kwa namna ambavyo tunafanya kazi kwa kushirikiana pamoja na ofisi ya mkurugenzi. Kipekee kabisa ni washukuru ofisi ya polisi kituo cha Tanangozi kwa kuwa hawa ni wasaidizi wako ndugu mkuu wa wilaya, wanafanya kazi nzuri sana, wanajitoa usiku na mchana na wanatupa ushirikiano wa kutosha. Ndugu mkuu wa wilaya, na uliniambia unajua nilipo, nikasema mimi sijui, ninachokuomba ufike lakini umejali kwa kweli, wewe ni mtu wa watu. Basi Mungu aendelee kukupa siku zilizo nyingi ili uendelee kututumikia wana wilaya ya Iringa. Nina imani kabisa Mheshimiwa Rais hakukosea, kwa sababu unatujali, unatupenda na unatuthamini. Basi niwashukuru watu wote wa kata ya Mseke kwa kujali na kuthamini wawekezaji. Tuwape ushirikiano, lakini tuwe walinzi wa miundombinu ambayo wametuwekea hapa. Uwekezaji huu unakwenda kuitangaza Isimila, Isimila hifadhi na Isimila hoteli. Maana yake wanazidi kutangaza jina letu, tutazidi kupata na watalii wengi zaidi. Kwa kweli tunawashukuru sana wawekezaji, Mungu awatunze sana na muendelee kuwekeza na mahala pengine. Sisi tuko tayari katika kata ya Mseke kuwapa ushirikiano wa kutosha. Mheshimiwa Diwani, ninakushukuru, endelea kuchapa kazi kijana, ninakuamini na ninakutegemea sana. Basi baada ya maneno hayo machache, nirudishe nafasi hii kwa diwani ili aweze kumkaribisha afisa uwekezaji wa wilaya, afisa biashara, ndugu Longe Ludodo bwana.
Mmechoka bado? Bado mko ngangari, eh? Asanteni sana ndugu zangu, karibuni sana. Uongozi wa wilaya wote uko hapa, kata yetu wote tunashukuru kwa ujio wenu, na pia tunashukuru wananchi wote mliohudhuria hapa. Tumefurahi sana kwa ujio wenu kwamba mmetukubali na mmetupokea. Sisi hatuna la zaidi, atakayewalipa nani? Mwenyezi Mungu. Ila napenda kusema kidogo kwa upande wa TANESCO kidogo, ingawa wameongea viongozi wetu wote, kaongea naibu mgani wa TANESCO, kaongea mkuu wa wilaya. Kuna kitu kimoja cha TANESCO, umeme unakatika dakika 10, dakika 15 unarudi. Kazi yetu kusema ah, alafu baadaye tunasema huo. Sasa huu mchezo huu mpaka lini? Tunachoka. Sasa tukikaa kwenye TV kama nilivyosema mkuu wa wilaya, tunaangalia World Cup. Tunapofurahi na World Cup, basi kipindi kile mafundi wenu mwasimamisha kidogo, sisi tufurahi na nini na kandanda. Tunajenga, tumejenga kwa shida kwa kweli. Tunaomba tusaidie hata kwa hilo. Kama ni siku nzima tunaambiwa umeme hakuna, basi tujue siku nzima vifaa vyetu visiharibike. Kama tunaambiwa tutakosa mchana tutapata usiku, basi tujiandae kwamba mchana mafundi msije, njooni usiku. Lakini sasa tunapoita mafundi mchana, dakika 10 umekatika, dakika 5 baada ya hapo umeme unarudi tena.
Kwa hiyo mchana kutwa unakuwa hivyo. Sasa ile site lazima mwafahamishe mafundi site, kama ni siku nzima, basi eneo lote kwa siku nzima tusikose umeme kwa muda ambao umepangwa. Isiwe kila sekunde umeme unarudi, umeme unakuja, umeme unarudi, umeme unakuja. Hilo TANESCO tunaomba mkaliweke sawa, tunaomba mtusaidie pia kwa hilo. Tunajua miundombinu imeharibika, imechoka. Inapobadilishwa miundombinu, basi na sisi mtupe taarifa, jamani, hapo Isimila washeni generator saizi, sisi umeme utarudi usiku. Kwa hiyo tunaomba wageni wetu, viongozi wetu wa TANESCO mlibebe hilo. Nashukuru mkuu wa wilaya amezungumza vizuri, wananchi mmempokea na tumemsikiliza na kachombeza kidogo hapa, na chakula kiko jirani, muda umekwisha na sikutoa kuwa msemaji, nimeambiwa nitoe shukrani. Tunashukuru sana familia ya Isimila Hotel, tunashukuru sana kwa ujio wenu na msituache, tuko na nyinyi baga ubaga baga baga. Asante sana, tunajiandaa kwa ajili ya chakula sasa, na chakula sio cha kubabaisha. Asante sana, tunaomba nirudishie tena MC wetu.
Sisi vijana mapambano, sisi vijana mapambano.
Vijana oye, sisi vijana hatuogopi mapambano, sisi vijana hatuogopi mapambano. Vijana oye, Isimila moto, vijana bomba bomba, hoteli oye, sisi vijana hatuogopi mapambano, sisi vijana hatuogopi mapambano. Karibu, karibu wageni wetu, karibu, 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 karibu sana. Karibu, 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 karibu sana. Karibu, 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 karibu. Kilumba, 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 kilumba wewe. Kilumba, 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 kilumba kwa kilumba, kilumba sana. Kilumba, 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 kilumba,
Asante sana Njuga, tusimame hapo hapo. Asante mbele, karibuni sana. Haya Njuga, kama kawaida tupashe.
Karibu, karibu, karibu wageni wetu. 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 Karibu, karibu, wageni wetu. Karibu, karibu wageni wetu. Asante, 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 asante sana. Asante, asante, asante sana. Asante, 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 asante. Karibu, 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 karibu sana. Karibu, karibu, karibu wageni wetu. Karibu.
Ah. Stani. Ushafika hospitali?
Hospitali?
Eh.
Nani anaumwa?
Si nimepigiwa simu na walimu hapa wananiambia Bwakila hali yake mbaya wamemkimbiza hospitali. Nitumie 30,000.
Wewe, Bwakila mbona niko naye hapa?
Kona. Walimu gani sasa waliomtumia?
Hao matapeli. Na ukishaona jumbe za hivyo, yani moja kwa moja nenda kwenye uwanja wa message, andika utapeli, tuma kwenda 150 40. Utapokea ujumbe wenye maelekezo. Utaweka namba ya huyo tapeli. Ndio shughuli yake inaishia hapo.
Kweli?
Mimi ndo nakwambia fanya hivyo.
Hebu mpe Bwakila.
Bwakila huyu hapa.
Baba, tuma 30,000 hiyo basi uliotaka kuwatumia walimu.
Takuripoti wewe jichetu wetu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.